James Bwire nimemfahamu na tumefanya naye katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni mwanafunzi wangu chuo cha walimu Butimba, na ndipo ndoto yake ya kuanzisha shule na taasisi ya michezo ilipoanzia miaka 20 iliyopita. Kwa ndoto hii ndio maana tumeweza kupata shule za Alliance na pia tumeweza kupata timu za mpira wa miguu wanawake na wasichana, na vile vile tumeweza kupata timu za riadha kupitia hapa hapa. Kwa ujumla, ndoto yake imetimia kwa ngazi ya taifa, hasa kwa mafanikio yaliyopatikana kwa timu zetu za vijana, kwa Serengeti Boys pamoja na Kilimanjaro.
Kwa niaba ya Halmashauri ya Jiji la Mwanza nimepata nafasi ya kufanya kazi na Mheshimiwa Bwire nikiwa diwani, lakini akiwa mstahiki meya ambaye alienda kuniachia nafasi. Sambamba na hilo, upo ushuhuda mkubwa sana juu ya mambo makubwa ambayo ameyatumikia na kuyafanya katika Halmashauri ya Jiji la Mwanza, na moja ya vielelezo vikubwa kama kiongozi mwenye misimamo mikubwa. Lakini mbali ya misimamo, vijana huwa tuna usemi tunasema kwamba kwa Bwire ilikuwa haitoisha mpaka iishe. Wenzangu madiwani ni mashahidi wakubwa kwamba katika mabaraza yetu, mbali ya jambo ambalo Bwire alichukia ni mtu kuonewa au mtu kukandamizwa. Hakika hata atabakia mwenyewe Bwire, lakini ataendelea kusimama juu ya msimamo wake. Hakika leo tunapoomboleza maisha ya Mheshimiwa Bwire, sisi vijana tuliopita katika mikono yake, leo ni siku kubwa ambayo ametuachia mbegu ndani ya mioyo yetu ambayo tunaendelea kuiishi.
Yako maneno mazuri na ya faraja wakati wote, na wakati mwingine wanafilosofi wanasema ingaliwezekana Mungu angekuwa anatuonyesha ni lini tunapokwenda kukoma, lakini kwa sababu hatuonyeshi na ametupa fumbo. Lakini wanasema mbele yetu uko mstari ambao hakuna mwanadamu awezaye kuuvuka, na unapofika kwenye ule mstari haijalishi una umri wa namna gani. Inawezekana ndio kwanza una miaka 3, una miaka 5, una miaka 50 na kuendelea, lakini unapofika kwenye ule mstari ndipo maisha yako yanapokoma hapo.
Mimi ninamfahamu Bwire vizuri na leo nasimama mbele zenu. Kiukweli Bwire alikuwa akitaka jambo lake ni ngumu sana kukubali kushindwa. Ninasema hivyo kwa sababu 2010 mimi nilishindana na Bwire kwenye udiwani, ila nafasi ilikuwa ya kwake, nikamshinda, nikawa mimi diwani. Mwaka uliofuata naye akashinda. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa msaada mkubwa kwa jamii ya Wanamahina. Leo hatunaye sana, lakini kwa heshima kubwa ninaamini ameacha msingi. Nimesikia watoto wako sehemu, ndugu jamaa, kwa amewacheni msingi, na kwa sababu hiyo mimi kwa pamoja, kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tuseme poleni sana kwa msiba huu ambao hauzoeleki, hauwezi ukaubeba. Ni rahisi sana kuachia moyo kwa maneno mengi, lakini maumivu mnayafili nyie ambao mmepoteza ndugu yenu.
Ndugu James Bwire yeye mwenyewe ni mwanataaluma, alihitimu mafunzo ya ualimu Butimba na aliamua atumie taaluma hiyo yeye anapoondoka duniani. Leo James Bwire amelala mbele yetu, lakini maono na ndoto zake za kuinua taaluma katika nchi yetu ya Tanzania yataendelea kuishi kwa sababu shule zake bado zinaishi. Wito wangu kwa wale ambao wameachiwa majukumu na ndugu Bwire, basi kujitahidi angalau kwa kiasi kadhaa kuvaa viatu vyake ili yale maono na ndoto zake alizoziasisi zisiweze kutoweka. Shule hizi ziendelee kuwepo, ziendelee kufanya vizuri, Alliance Girls iendelee kuwepo kwa sababu ndiyo imani ya Bwire mpaka anaaga dunia. Lakini nimalizie kwa kusema ndugu Bwire alikuwa ni kiongozi shupavu.
Wasifu umeelezwa, alikuwa kiongozi wa chama mwandamizi, alikuwa diwani, alikuwa mstahiki meya. Kwa hiyo chama chake, Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kumuenzi ndugu Bwire hata baada ya msiba huu.
Bwire ni nembo adimu katika tasnia ya mpira wa miguu Tanzania. Uwekezaji katika tasnia ya mpira wa miguu unahitaji watu wenye kifua kipana sana. Ukiangalia uwekezaji aliyoufanya ni uwekezaji unaopashwa kufanywa na taasisi kubwa sana ya kimataifa. Kwa hiyo huyu sisi kama taasisi inayosimamia mpira wa miguu Tanzania, TFF, tumempoteza mtu muhimu sana. Ni mtu muhimu kwa kweli. Ushahidi nyie mnaona ni uwekezaji uliotukuka. Risala mmeisikia ya mkuu wa mkoa pale kwamba robo ya vijana huenda walioko kwenye ligi ya Tanzania labda wamezaliwa kutoka kwenye kituo hiki cha Alliance Schools. Hivyo basi lazima tujifunze kwamba kila jambo linahitaji juhudi na uvumilivu na muda wa kutosha ili uweze kuyapata mafanikio. Ameondoka kipindi tunamhitaji na mafanikio yake sasa ndo yamekamilika.
Mpira wa wanawake mkoa wa Mwanza umepata pengo kubwa, na sidhani kama kuna mtu atatokea wa kuziba nafasi ya pengo, sioni. Kwa maana binafsi mimi mwenyewe nilikuwa nikijifunza kupitia kwa kaka Bwire. Sikuwahi kumuita kiongozi zaidi ya kaka, yeye alikuwa akiniita mdogo wangu, lakini yeye alikuwa hapendi mtu ambaye anakata tamaa. Bwire kanifundisha ujasiri,